Huku wakulima Busia wakizidi kukumbatia upanzi wa pamba, wakulima hao wameiomba serikali kuhakikishia mpango kabambe wa kushughulikia masala yanayoathiri haswa mbegu ya kutosha, viwanda na soko.
Jane Cherotich anaangazia kilimo hicho.
Ukuzaji wa pamba ya Kisaki ya BT Cotton umeleta mwamko mpya, kwani wakulima wamejitolea kulima pamba wa kiasi kilimo cha mahindi, huku wakihimizwa na serikali waongeze juhudi zaidi. Waziri wa kilimo katika kaunti ya Busia akisema hatua hii inatokana na kufufuliwa kwa kiwanda cha pamba cha Mulwanda katika eneo bunge la Funyula ambacho kinakisiwa kuwahudumia wakulima wa pamba kutoka kaunti za Busia, Siaya na Bungoma.
If we are not limited by acreage, because the whole of Busia is capable of growing kuanzia Angurai mpaka Osieko kama wapi. So kila mtu akuje. Challenge I have is that hiyo mbegu, the price is very high and it's coming in dollars.
Hata hivyo, waziri huyo anatoa changamoto kwa watengenezaji wa pembejeo kuanza kutengeneza mbegu ya pamba humu nchini ili kupunguza bei ya kuinunua. Kilimo cha pamba katika eneo hili la magharibi kimedidimia kutokana na soko duni, ila serikali ya kaunti inasema itashirikiana na washikadau wengine katika kilimo hicho ili kutafuta soko la zao hilo.
And I've even told our stakeholders, unless we produce it here locally, and I'm sure KALRO na scientists wengine hapa within Kenya na Kenya Seed working together, they are able to produce that. There should be no worry.
Katika mkutano wa wakulima pamoja na washikadau wengine wa kilimo cha pamba kutoka kaunti ya Busia, Bungoma na Siaya mjini Busia, ambapo imebainika kuwa taasisi ya utafiti wa kilimo na mifugo nchini KALRO kwa sasa inashughulika na utafiti wa kutengeneza mbegu ya pamba kutoka humu nchini. Kwa sasa mbegu za pamba zinazopandwa nchini zinaagizwa kutoka India.
Kuna mipango ya kuiwezesha kutengenezwa hapa nchini. Kwa wakati huu tunaagiza mbegu kutoka nchi ya India na tuko na muuzaji mmoja naitwa Meiko, mbegu ya BT cotton, lakini tunataka tuwe na mbegu zetu.
Baadhi ya changamoto ambazo wanapitia katika ukulima huo ni pamoja na wadudu wanaoingilia majani na kuharibu ubora wa pamba kwa kufyonza maji na kufanya pamba hiyo kukosa nguvu.
Serikali sisi tunaomba hasa hasa sana, kama sisi walimaji tumetaka kama angelikuwa na uwezo akatusaidia kuanzia kwa mbegu, vile watu wanatusaidia hivyo, kama watu wa Tiko wametusaidia sana pamoja na madawa. Maana hii pamba isipopata dawa tuko na challenge wadudu.
Mimi nilikuwa nikilima pamba kutokea kwa mzazi wangu, na baada ya hiyo mimi nimeanza kulima pamba mimi mwenyewe, na nimelima pamba kwa muda, lakini hasa wakati huu tunapozungumza nalima hii pamba variety hii inaitwa BT na hybrid, na hii pamba ya nani ya hybrid na BT imekuwa nzuri sana, imekuja kubadilisha ile pamba ambayo imekuwa ya zamani. Ile pamba ya zamani haikuwa nzuri. Leo.
Makosa tu ni kwamba bei ndio inafanya watu, kwa sababu nataka upalilie, ikiwa unataka kupata good yield lazima upalilie zaidi wa mara nne. So bei na hapo ni watu, kama ni eka moja, kama huko kwetu ni shilingi 5,000.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.